Poa, ni siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu na MZEE MUCHACHU. Mimi naitwa Ali Mzuri, tuungane tupige story na MZEE MUCHACHU atueleze kile ambacho anakiona. Haya, tunafahamu Simba Sports Club tayari wamebakisha mchezo mmoja kwenye mkono wao kumaliza ligi kuu, lakini kuna story kubwa ya Feisal Salum ambaye ameenda kujiunga na matajiri wa Chamazi wa Hoka Mikati. Hawa tuko na MZEE MUCHACHU. MZEE MUCHACHU, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona Simba Sports Club mmeamua.
Tumeamua tena safari hii. Tumeamua usajili unaofanya ni usajili utakuwa ni mzuri sana. Umeona bwana, wachezaji watawachwa, umeona, na tunaleta wengine tena wazuri kushinda wale, lakini tutaangalia kwenye Super Cup kwa muda wa miezi 3, tutaangalia kwenye Super Cup. Kama hatufai tutaendelea nao, hatufai tunatafuta wengine tena mpaka usajili utapokuwa umekamilika.
Ahmed Ally amesema usajili wa Simba safari hii ukiweka katikati ya bahari, bahari inajigawa, wachezaji wanapita kati, yani ile quality yao.
Si mchezo. Mimi nakwambia safari mtaona usajili wa Simba, baadhi ya wachezaji weupe kutoka Brazil, Argentina, Ufaransa. Safari tumeamua, viongozi wameamua kwamba mtani mwisho wake ndio mwaka huu tu. Mwakani tunataka Mungu akutuweka hai, vikombe vyote turudishe, hata vikombe vya kahawa tuchukue. Wetu wazao wako wapi mpaka hizi nafasi wanazoachia? Umeona bwana, mimi nitafurahi mwakani kwamba wazao nao wajitahidi, wajuliane kapata kikombe kiatu bora cha kombe la washindi, na wamekirudia, amerudia kiatu, medali karudi nayo, medali zimejaa kwenye kabati lake nyumbani, ana medali kama sita. Mwana hii kiatu akichukua, mwana akichukua na kingine tena kabati linajaa.
Au tumeona mashabiki wa Simba wengi nao wanataka Simba iende Ikulu.
Mungu akitakaye soma mwakani. Mwaka sisi ndio timu moja hapo pekee Simba Sports Club inaanza kuleta vikombe katika nchi. Tutaleta kikombe cha Klabu Bingwa Afrika ama cha shirikisho tukileta sasa, na sisi tunatia tai na Muchacho baba lao siku hiyo atakuwa hapo Ikulu, tunamkabidhi mama kikombe.
Kwa hiyo ili MZEE MUCHACHU ilikuuma ulipoona wananchi watani wako Ikulu mule.
Wala kunuma mwana bwana, haikunuma kabisa. Kwanza mimi nimefurahi, nimempongeza, tunampongeza sana mama umeona jinsi mwake kutoka mwanzo, umeona bwana, ile motisha alikuwa akitoa mpaka wachezaji wenyewe wa Simba na wa Yanga walikuwa wanacheza kwa kusema kwamba jitihada zote wamefanya, lakini bahati mbaya Simba tumetolewa kwenye robo fainali, Yanga wenzetu wamekwenda katika mpaka wamefika fainali, mpaka kwa Ikulu, sio kwa timu ya Simba na Yanga na timu nyingineyo katika 20 katika ligi zifanye vizuri kama wanavyofanya Simba na Yanga. Umeona bwana,
Yanga wanamaliza mchezo wao kesho kutwa, tarehe 10 watakuwa na paredi kutokea airport mpaka makao makuu, lakini watapita pale kwenye jengo lenu kuelekea kwao. Watu wanasema ile paredi itakuwa ni zaidi ya mwaka jana.
wache wapite, kwani mwaka jana ilikuwa kushukuru, umeona bwana, paredi kubwa, na mwaka huu walitaka kufanya paredi iwe babu kubwa. Ile basi nasikia kwanza limerudia na manga kutoka Uganda. Ile basi mimi niliwaambia, lakini katika mitandao nikizungumza na nyinyi niliwaambia Simba mwaka 93 baada ya kufanya mkakati wa kusema tushinde mechi kwanza tuchukue kikombe, wakaanza kupanga mambo ya sherehe. Na mimi niliwaambia, nafikiri clip zangu za nyuma nilizungumza, Yanga msipange sherehe kwanza, umeona bwana, mpaka mlete kombe la shirikisho. Umeona, kwa bahati mbaya kombe la shirikisho hawakulileta, wameleta medali, sio mbaya, sifa kwa klabu yao ya Yanga na vile vile kwa nchi yetu ya Tanzania ni moja hapo. Sasa hivi Waarabu watuogopa, ndio maana wanatufanyia balaa lote huko nje, wanatuashia mafataki, wanatuashia mimoshi hapa, wakija vile vile tukifanya sisi, umeona, tunazuiliwa, tunaambiwa msifanye hivi. Umeona, Yanga wamefanya kidogo tu, mashabiki yao wamepigwa faini. Umeona, sasa vitu kama hivi havipendezi kwenye mambo ya michezo, wanatutoa saa ingine kwenye michezo. Umeona, wakianza kurusha mafataki na mabaruti yale, utasema uwanja wa Mkapa ndio kuwaka moto.
Naona wakati Yanga inaendelea na Omo pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa fainali, MZEE MUCHACHU ukaingia.
Shangwe likaamka. Watu wakasema, wengine wanasema "Ah, MZEE MUCHACHU amekuja kubana, wengine MZEE MUCHACHU kama anakutusapoti vile."
Ah, mimi sikuja kubana bwana. Toka mwanzo na boys nini mwana bwana, nilikuwa nikiwasapoti mwana bwana, nikiwatakia kila la heri, kwa sababu mimi mtu wa michezo, mtu wa sports. Na siku hiyo nimekuja amenishangilia sana. Baadaye tena najua binadamu kidogo, bahati mbaya umekosa kikombe, wakaanza kusema oh, wewe Muchacho wewe umekuja kututia nuksi, ndio maana tumefungwa 2-1. Sasa rafiki yangu, mimi naalikwa mwana, mimi naalikwa mwana, naalikwa na rais wa Yanga mwana bwana, enzi analalika mwana bwana. Sasa leo mimi katika mwaliko nikatae, hata kama kwa Ikulu nimealikwa, mbona wa viongozi wa Simba walikuwepo na mimi kwa nimealikwa siku hiyo, nikitafuta suti yangu moja ilikuwa imekaa siku nyingi, nikaitia na tai na nini mwana bwana, mbona mzee Mpilipili alikuwepo na mimi siku hiyo pale nikiwepo pale Ikulu, watu wa mama mmoja akisema, namwona MZEE MUCHACHU yule mwana bwana mwana, lakini sikualikwa.
Naona ulikaa na tajiri pale, Kansela Salah, kwa mnanong'onezana pale.
Mwana bwana, mimi simekwambia mimi mtu wa mpira bwana, nilikuwepo na Salah pale kuzungumza zungumza vipi, lakini ule mchezo nilipouona jinsi, kwa nini kapotea? Hakupotea mtu yote bwana, anakwenda mahali kwenye maslahi, mwana maslahi mazuri kapata, mwache tafute riziki yake. Sasa hivi tena hamna sukari na hamna nini na ugali, hamna andazi, mwana na kumpanisha hamna tena. Yule kijana kidogo alikosea kusema vile kwamba kumpanisha pesa na andazi au kumpanisha mgunda na andazi, alitukosea sana tu, lakini sisi wala tunamsamehe umeona. Lakini sasa hivi kidogo atakuwa anapozungumza akae fikiria yale maneno anayozungumza. Umeona, kuna baadhi ya maneno mengine unaposema yatafurahisha watu, mengine yanawaudhi watu. Hapa ensi rais wa Yanga alisema kuhusu habari ya muhogo, watu walimbadilikia. Umeona, lakini sasa hivi waliposhinda siku ya miogo yote ilikwisha sokoni, chinja chinja.
Watu wengi walimvaa wa Ally Kamwe ishu kubwa ilikuwa ni ya Mgunda. Mgunda si mtu wa maneno, hapendi mambo ya kwenye mitandao ya kijamii, lakini Ally Kamwe ameenda kumfananisha na andazi, yani Mgunda na andazi, andazi lina thamani kuliko Juma Mgunda ambaye amecheza kwa heshima kwenye taifa letu, Coastal Union,